Na mimi hapa nimpongeze ndugu zangu mbunge wa jimbo hili Bwana Shabiby. Tunaweza tukapishana katika mambo mengine na mitazamo yetu tu, lakini naomba niombe katika mbunge ambaye mimi nafahamu bungeni anapambana kwa jimbo lake. Shabiby regardless ni mfanyabiashara na uwezo wake, lakini akifika jimboni ni mtu wa nini? Wa kawaida, anapambana na wananchi wake. Tuzungumze ukweli, hakuna binadamu atakuwa perfect 100 nini percent. Lakini kwa kazi, ndugu yangu Shabiby, niseme ukweli, anafanya kazi. Hata ukipima majimbo mengine leo hii, eneo ambalo tumepeleka amepambana, hospitali ya wilaya, vituo vya afya, Gairo inabadilika, amepambana. Kwa mtu mwingine, sababu ni mfanyabiashara, ni tajiri, mtu mwingine angekuwa hana maana hata kusema bungeni kusema awapambanie wananchi wake maji hapa. Hii Gairo miezi michache iliyopita hata barabara za lami hazikuwepo hapa. Barabara za lami zipo hapa. Mlikuwa hamna hospitali za wilaya, hospitali ya wilaya ipo. Mpaka mimi nikuja katika kituo cha afya aliomba pesa, kituo cha afya ninacho hapa kizuri. Leo hiyo hakuna halmashauri yenye halmashauri yake. Mnafahamu nyewe Gairo mlikuwa mnakaa katika jengo ambalo yeye sijui alikuwa amewapangisha. Leo nyewe Gairo mna jengo lenu zuri ambalo nitaenda kuliona pasi muda mrefu. Jamani, hakuna binadamu aliyekuwa nini mkamilifu 100%. Lakini katika swala la leadership naomba niwaambie ukweli, katika wabunge ambao anapambana tena hajali kwamba mtu mwingine anasema kwa sababu ni mfanyabiashara na mabasi mengi na nini, angekuwa singine akifika bungeni pale hana biashara kuzungumza, lakini akifika pale anaweza kusema kama huyu mtu ni masikini choka mbaya. Kwa hiyo binafsi naomba niwasifu viongozi wote wa Gairo. Mimi kwa kweli kama ndio ningekomea watu wa Gairo, vitu vingine nongwa tu, mngempitisha huyo jamaa bila kupingwa bango. Mngeweka historia sio mbaya. Anasema sisi Gairo tuna shida gani? Huyu jamaa anapenda. Basi tunahangaika na mambo. Jamani, watu wanajitahidi.
Nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Gairo, Comrade Ahmed Shabiby, kwa kazi kubwa anayoifanya kwenye jimbo hili. Kama ulivyosema pale juu, umeongea ukweli mtupu. Kwa kweli anapambana usiku na mchana kwa ajili ya wanagairo. Halali ameligeuza jimbo hili ni sawa na mwanawe anamlea. Imefika mahala anatibia mpaka wagonjwa kwa pesa zake binafsi. Tena wagonjwa wachukua mamilioni ya thamani ya pesa, kuna mwingine milioni 4, mwingine 5, mpaka sasa wamefika wagonjwa 368, wote anawatibia yeye kwenye hospitali ya Benjamin Mkapa na Muhimbili. Kwa hatuna cha kumlipa, na yeye Mungu amuongezee.